Siku ya leo naenda kuelekeza jinsi unavyoweza kupata screenshot ya kompyuta yako, na hii haswa ni kwa wale au kwa wewe unayetumia PC, sio Mac. Kwa hiyo hapa tunachoenda kufanya, kwenye keyboard yako utabonyeza window key hii hapa mkono wa kushoto hapa, alafu utabonyeza shift hii hapa mkono wa kushoto, alafu utabonyeza S hii hapa mkono wa kushoto. Kwa hiyo utabonyeza hii hapa window key, utabonyeza shift na utabonyeza S. Mimi hapa kwenye kompyuta yangu nafanya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna mabadiliko kidogo yametokea kwenye screen kulinganisha na vile ilivyokuwa mwanzoni. Na hapa kwa kufanya hivyo ninaweza sasa, inakuletea haka alama kama kamsalaba au alama ya kujumlisha. Kwa kutumia hii alama ya kujumlisha naweza nikaenda eneo ambapo mimi nataka nipate screenshot yake na kupitisha hiyo alama ya kujumlisha. Hapa nimeiondoa, ngoja nirudishe tena. Okay, kwa hiyo hapa mimi eneo nalotaka nipate screenshot yake ni hili hapa. Nikiachia hapa tayari screenshot itakuwa imetengenezeka. Naachia. Tayari hii hapa mkono wa kulia inaonekana ipo tayari. Kwa hiyo hii screenshot naweza nikamtumia mtu. Hii ni inatumwa au inakuwa inawekwa kwenye clipboard na naweza nikamtumia mtu. Kwa mfano hapa ngoja nimtumie mtu WhatsApp. Naingia kwenye WhatsApp yangu, nina paste ile screenshot. Unaweza ukaiona hapo moja kwa moja hiyo screenshot imeenda. Naweza mpaka nikatuma kwenye email nikiamua. Hapa nakuja kwenye email, kwenye sehemu ya kuandika ujumbe na paste ile screenshot yangu, na moja kwa moja naweza nikaandika maneno ninayotaka, alafu huyo mtu akapokea screenshot. Kwa hiyo ndivyo hivyo unaweza ukapata screenshot yako, na hii unaweza ukaifanya sehemu yoyote. Kwa mfano hapa naingia kwenye blog ya Songa Mbele, na naweza nikaamua kitu labda ambacho ningependa ni screenshot nimtumie mtu. Tunafuata utaratibu huo huo, nabonyeza hii hapa window key, nabonyeza shift, nabonyeza na S, inaletea hivyo, alafu ninaitumia ile alama ya kujumlisha kuchukua eneo ambalo ningependa kupata screenshot. Mimi ningependa tu kupata hii ya tarehe 25 peke yake, makala ya tarehe 25 ningependa kumwambia mtu aweze kusoma hiyo makala. Kwa hiyo nakuja hapa na nachukua hiyo hapo tayari, hapa mkono wa kulia nakuja kwenye WhatsApp yangu namtumia mtu hiyo screenshot na paste hiyo hapo. Kwa hiyo kwake inakuwa rahisi kuipata au kumtumia mtu kile ambacho nilikuwa nimekusudia. Kwenye email vile vile naweza nikaja tena huku nikapaste. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Nikushukuru sana kwa wakati wako na nikutakie kila la heri.